Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shara'tu bitawhid al-ilahi mubasmila sa'akhtimu bidhikri al-hamid mujammila. Wa ashhadu anna Allah la rabba ghayruhu tanazza an hasri al-uquli takammula. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Sheikh Gunda Online TV, kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, leo nakuletea somo ambalo nilikuahidi kukuletea kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, na somo lenyewe linasema Iqra'il Qur'an fa inna sirra Allahi fihi, isome Qur'an kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika Qur'an. Mpenzi mtazamaji, wataalamu wetu wanatuambia kwamba vitabu vyote vilivyokuwepo ulimwenguni, kila kitabu unachokiona wewe ndani yake kina maneno ya siri, kimewekewa password yake maalum. Basi ufahamu kwamba katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala pia kuna siri yake, na ulama wanatuambia inna sirra kitabillahi fi hurufi, kwamba siri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an ipo katika herufi zake. Na herufi zilizokuwepo katika Qur'an al-Karim ni herufi aina mbili, lakini zinazofanana. Herufi aina mbili hizo ni hurufu al-hijaiya na hurufu al-abjadia. Hurufu al-hijaiya na hurufu al-abjadia. Nikisema hurufu al-hijai na kusudia zile alifu, b, t, f mpaka y. Herufi hizi ukizihesabu ziko 30, ambazo herufi hizi hizi baadhi ya wanawazuoni wanasema ni 29. Wanasema 29 kwa sababu gani? Wanasema 29 kwa kuiondosha hamza, wakasema kwamba hamza na alifu ni aina moja. Lakini twende pamoja nami tutaona, je, alifu na hamza ni herufi moja au ni herufi mbili tofauti? Lakini tukizungumzia herufi aina ya pili zinaitwa hurufu abjadia, maanake ni alifu b t inaishia ghain, maanake abjad, hawaz, hutti, kaliman, safas. Katika herufi hizi aina mbili hizi ambazo zinafanana, wataalamu wanasema hurufu mabna wa hurufu maana wa hurufu ghaiba. Zimegawanyika sehemu tatu: hurufu mabna, hurufu maana na hurufu ghaiba. Nini maana ya hurufu mabna, hurufu maana, hurufu ghaiba? Endelea kuwa nami katika chaneli hii hii, nitakufafanulia, kwa sababu miongoni mwa herufi zote hizo, herufi ambayo tutaanza nayo ni herufi ya alifu. Alifu ambayo katika hurufu mabna ipo, hurufu maana ipo na hurufu ghaiba ipo, kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Pia nitakuchanganulia pia ujue, je, ni kweli kuna utofauti kati ya alifu na hamza, au hamza ndiyo alifu au alifu ndiyo hamza? Endelea kuwa nami katika chaneli hii, utapata faida kubwa sana. Tutaanza na alifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wataalamu wanatuambia kwamba alifu ndiyo abul hurufi, ndiyo baba wa herufi zote. Kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, endelea kunifuatilia inshallah.